Kisimani akajaza mtungi wake akapanda juu. Ndipo yule mtumishi akaharakisha kukutana naye akamwambia, "Tafadhali nipe maji kidogo katika mtungi wako." Yule msichana akasema, "Kunywa bwana wangu." Akashusha kwa haraka mtungi mkononi mwake na akampa akanywa. Baada ya kumpa yule mtumishi yale maji akamwambia, "Nitateka maji kwa ajili ya ngamia zako pia mpaka wote watoshe."
Asante. Mwanzo sura ya pili mstari wa 18 hadi ule wa 25 nitasoma. Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai, jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe.